Yes, e bwana, Iran imeweza kulipua jengo kubwa nchini Saudi Arabia pale hadi Saudi Arabia ikaweza kusema kwamba ndege zote zitulie airport, hakuna ndege kutoka wala hakuna ndege kuingia. Alafu bado Iran ikaenda kulipua hoteli kubwa iliyoko Dubai pale ikaweza kuilipua. Sasa mtazamaji, najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi na hupati majibu, lakini majibu leo nitakwenda kukupatia kwa sababu kuna baadhi ya watu wananiuliza pale mtandaoni, wanasema kwamba sasa imekuwaje Iran ni nchi ya Kiarabu lakini anashambulia Waarabu wenzake kama vile Saudi Arabia kule, mama eneo ya Abu Dhabi, yani yeye anashambulia tu, anawashambulia Waarabu wenzake. Ni kwa sababu gani? Si Waarabu waungane tu? Mbona Iran wanashambulia Waarabu wenzake? Nitakwenda kukujibu swali lako hili mtazamaji wangu. Kuna jamaa fulani ameniuliza pale, nitakwenda kulijibu swali lako, halafu pia wengine watapata majibu kutoka kwa hili hili swali lako. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani na inakuletea uhondo kamili wa dunia, vile vita vya dunia vinavyozidi kuendelea. Sasa Iran, mtazamaji, anashambulia nchi nyingi za Kiarabu, halafu pia anashambulia pahali popote kwenye kambi ya wanajeshi wa Amerika, yeye anapashambulia, ama kwenye embassy ya Amerika anapashambulia. Unajua kuna nchi zingine wanajeshi wa Amerika wameweka kambi zao kwa ajili ya kuwasaidia ama kuwasaidia na kivita, kuwasaidia na mambo mengi. Sasa nchi hizo zinazidi kushambuliwa na Marekani. Marekani pia inashambuliwa, nchi hizo zinashambuliwa, yani Iran inashambulia nchi hizo ambazo kuna majeshi ya Marekani yametulia tulia kule. Yani sijui nikueleze vipi, kuna kama embassies za Marekani zimewekwa kule, ama kuna kampu za wanajeshi wa Kimarekani wamejenga kwenye nchi zao, basi nchi zile Iran hataki kujua, bora Amerika anahusika, basi analipua kila mahali. Sasa sijui ni kwa nini mtazamaji, Iran, mbona Iran hashambulia Amerika moja kwa moja? Umekuwa ukijiuliza hili swali, pia swali hili nawe nitakwenda kukujibu. Kwa hiyo hapa na maswali mawili nitaka nielewe. Swali la kwanza ni kwamba ni kwa nini Iran anashambulia nchi za Waarabu wenzake na wote ni Waarabu wa moja. Alafu swali la pili ni kwa nini Iran hashambulia Amerika moja kwa moja? Sasa tegea hapa uweze kuyasikia maswali haya. Tunaanza na hili swali la ni kwa nini Iran inashambulia nchi za Waarabu wenzake. Hii ni kwa sababu mtazamaji, unajua kwa mfano we uko Tanzania alafu na mtu uko Kenya, sawa? Kombora linapita Kenya ndio lifike Tanzania. Hakuna namna eti kombora litazunguka chini kwa chini, litapita Kenya alafu lifike Tanzania huko. Nadhani unanipata hapo mtazamaji. Sasa Iran, hawa watu hawa Arabu wenzake wanaruhusu makombora ya Amerika yapite pale kwao yaje yamvamie yeye. Yaani ni kumaanisha kuwa wanamshabikia Amerika. Kwa nini usizuie kombora pale lisipite? Sababu unajua mtazamaji, hawa ndugu zetu nchi za mbele mbele kule wana system zao. Yaani kombora likifika tu kwenye nchi, boda ya nchi kuna mashine fulani, system inazima ile kombora, linapigwa na chini linakufa, ama kombora lile likifika pale linashikwa, haliendelei na mwendo. Hakuna system kama hizo, lakini hao Waarabu wenzake wanaachilia yale makombora, zile rada, yani rada zao, radar kama ushaisoma mambo na jiografia, wanaachilia yale makombora yaweze kupita pale, yanapita ili yaje yamshambulie Iran. Sasa Iran amekasirishwa na hichi kitendo, inakuwaje Waarabu wenzake wanaruhusu makombora yapite pale yaje kumshambulia yeye? Ndio maana umeona pia na yeye amekasirika, anawashambulia hawa hawa Waarabu wanaoachilia makombora yani wanaoshindwa kuzuia kombora za Kimamerika na Israeli yasipite pale, naye amekasirika, anawashambulia. Nadhani nimeweza kukujibu swali lako mtazamaji, yule aliyekuwa anauliza ni kwa nini Iran inawashambulia Majirani zake na pia ni Waarabu wenzake. Nadhani nimeweza kukujibu kwa ufasaha kabisa. Alafu pia kuna hili swali lingine ambalo pia kuna shabiki yangu hapa alikuwa analiuliza kusema kwamba ni kwa nini Iran haishambulii Amerika moja kwa moja. Mbona inashambulia sijui Saudi Arabia, Dubai, sijui wapi, Abu Dhabi, mbona haishambulii Israel huko Jerusalem, Jericho, mbona haishambulii Amerika moja kwa moja? Swali nzuri, nitakujibu pia hili. Hivi vita sio vita vya Amerika na Iran. Nataka uelewe mtazamaji, hivi vita ni vya samani, hivi vita ni vya Iran na Israeli. Umeona? Iran na Israeli. Iran anapigana na Israeli. Israeli ndo aliomba tu msaada kwa Amerika. Umeona? Aliomba msaada kwa Amerika ndo akapewa, akapiga kombora la kwanza ambalo lilimuua rais wa Iran ambaye anajulikana kama Ali Khamenei. Sasa huyu Iran ana hasira na Israel, hana hasira na Amerika. Japokuwa wote anawapa dozi, lakini anayepewa dozi nyingi ni huyu Israel, sababu ukiangalia sasa hivi Jerusalem imechafuliwa yote, mji mkuu ule umechafuliwa, yani Waisraeli kule ni vilio tu, sababu Iran pale imepiga makombora zaidi ya 1000, mji wote unawaka moto, yani sisi tunawaka moto, yani mji wote unaungua, watu wamefariki, manyumba yameanguka. Sasa pale ndipo unajua kuwa Iran hataki mchezo. Sasa huyu yani Iran hana haja ndogo, yani ana haja kubwa na Israel, hana haja kubwa sana na Marekani. Marekani vile ameingilia ugomvi tu ndio unaona Iran pia naye anapambana naye, lakini Iran sana sana anadili na huyu Muisraeli. Aliweza kulipua Amerika pia Iran, akaweza kuua wanajeshi watatu tu, unaona, lakini haikuzungumziwa sana. Lakini Iran ana haja sana na huyu Israel, ndo mpaka sasa anazidi kumshambulia. E bwana, nadhani nimeweza kuyajibu maswali yote mawili waliokuwa watu. Kuna majamaa wangu pale wameweza kuniuliza haya maswali na nimeweza kuwajibu ipaswavyo na imeweza kuwajibu kwa usahihi kabisa. Sasa nazidi kukuwekea video zingine, wewe zidi kukaa hapa, zidi kusubscribe, like pia, alafu pia usahau kushare kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao nao wangependa kuziona video kama hizi kalikali na video kama hizi za Umbea Media TV kwa mambo haya ambayo yanazidi kutendi dunia nzima. Zidi kuwa nami, zidi kufuatilia habari zetu, takuwa tunakuwekea hapa ili na wewe uweze kujua dunia vile ambavyo inaenda. Kuwa karibu na simu yako na usahau kuwasha data ili uweze kupata data.